Yes, huoza tena yapa bonge moja la jabali dai. Sasa kumbuka inatokea kitengo pale SDC Production na baba la baba, tunazidi kutala bindadi na kazi bomba sana yapa wasema Fake Romance na The Chosen One ndani ya nyumba tena. Hatimaye tena wasaa mwingine tukiwa bomba tukiwa safi zaidi, tuko na chuma yapa Tara Bintibu jabali la kijanja zaidi. Wasema wakati mwingine unapokuwa na lengo baya la kumtendea ubaya mtu, yaondokea ufikirie kwa kina zaidi, especially katika hususan suala zima la upendo. Wakati unahitaji kubomoa, unaweza kukuta ndo wakati ambao unajenga. Sasa tuko na story ya binti wa kufahamika kwa jina Weiwei akiwa na mkale ambaye anafahamika kwa jina Ziyan Top General katika ufalme ambao kwa sasa umesha konga karibia asilimia 90 ya China nzima. Sasa mtu huyo alikuwa anahitaji kutengeneza nafasi tu ya kuishi na bibia kwa wakati huo ambao binti tayari ameshaweza kupoteza kumbukumbu, ile kumbukumbu za binti zikiwa hazijakaa sawa zaidi. Mtu aliamini ndo wakati sahihi wa kukamilisha kile kitu ambacho alikuwa anakiona kiko bomba zaidi. Haya yote ni matukio ambayo tunaenda kukutana nayo. Kwa hiyo usipate moto, usipate shida, baba la baba, hizi mambo zinazidi kupikwa tu. Kwa hiyo ni pale pale kitengo sehemu moja tu ndani ya nyumba tena, sauti ya babawe hapa katika jaramba libomba zaidi, wasema Fake Romance na The Chosen One. Hii hapa katika episodi safi inafuata, ikiwa ni episodi ya 4 baada ya kutamba sana na episodi nyingi sana huko nyuma kadhaa. Sasa hebu tuguse kwenye episodi ya 4 tujue nini hatima ya mkali baada ya kufanikisha kumwokoa binti katika kizingiti kizito sana ambacho kilikuwa kinapelekea binti kuweza kujikuta amefanyiwa kitu cha ajabu zaidi. Sasa nini ambacho kinajiri katika tamthilia bomba zaidi hapa? Hebu tuanzie pale ambapo tuliishia ni kupata muunganiko zaidi. Ilikuwa ni kipindi binti ambaye anaandaliwa kwa ajili ya kuolewa na mkali alipata nafasi ya kushuhudia kitu hatari sana kutoka kwa mkali akiwa na binti Weiwei ndani ya chumba. Lakini pia mkali aliweza kumwambia tu, kwa wakati mwingine unatakiwa uwe makini na kile ambacho unakifanya, na kwa wakati mwingine sihitaji unipangie nini cha kufanya juu ya uamuzi wa mahusiano yangu na yako. Kwanza hiyo imesababishwa na mzee, sio ombi langu. Alafu kisha mwanaume akafunga. Sasa bibi akiwa mpata fahamu kwa alfajiri fulani tulivu zaidi, anajiuliza nini ambacho kilitokea wakati uliopita. Lakini mwamba alikuwa anahitaji kumtengenezea nafasi tu ya kumrejeshea kitu ambacho binti alikuwa amekipoteza kama kumbukumbu. Lakini binti alihisi kama kuna kitu kimetokea tu. Lakini hata hivyo mkali alivunga mvungo tu na kudai kwamba kila kitu kitakuwa sawa, na kwa wakati huo alikuwa anahitajika na babake mzazi mfalme ndo alikuwa anamuita Mwamba Ziyang, general wa majeshi huyo. Lakini sasa baada ya kufika katika ile eneo aliweza kukutana na ujumbe ambao umeachwa na mdogo wake, urai kwamba naweza nikarejea tu muda ambao sio mrefu zaidi, kwa hiyo usio na wasiwasi wala usio na mashaka zaidi. Hiyo ilikuwa ni barua ya siri sana. Tuachana huko sasa. Binti akiwa na mbamba katika bamboo tree huko aliweza kukutana na mwamba huyo hapa. Anasema ina maana bado hujatengeneza nafasi ya kuweza kunitambua mimi ni nani. Ina maana mpoteza kumbukumbu ya kweli, kushindwa kuelewa muunganiko wangu na wako. Anasema najua vyema juu ya kile ambacho nakifikiria, lakini kabla hajamaliza mazungumzo, kuna Black Ninja inaonekana wanaambamba katika ile eneo. Hatujui Wanyaturu wametumwa na nani, lakini ilikuwa ni mzabe mzabe tu, yani mkate punda na mate, lakini mzigo ufike zaidi. Basi ni njaa. Baada ya kufika katika sehemu moja, waliweza kuweka pozi, lakini pia bibi alimwomba mtaalamu ni vema awai katika eneo la palace ili yeye atafute namna ya kuweka usawa. Lakini sasa mwamba alikumbuka kwamba kuna binti ambaye alikuwa anafahamika kwa jina Thefeng ambaye alikuwa anatokea katika ufalme mwingine. Mbona ana maneno ambayo yanaendana na binti huyo? Lakini sasa ilikuwa ni kazi kwa pirate ambao alikuwa anahitaji kumzuia bibie asifanye kitu chochote. Unaambia mkali Ziani aliingia kwa ajili ya kutoa msaada na kuwazuia Wanyaturu hao na kumweka binti katika hali ya usalama zaidi. Wasema mapambano walikuwa ni makali sana, watu walifinywa, lakini hatimaye mwanaume aliweza kuweka kila kitu sawa zaidi, lakini pia aliweza kugusa tu kidogo kwenye eneo lake la bega, lakini pia aliweza kupata identity ya watu wale ni wapi ambapo ametokea. Sasa upande wa pili kwa mkali anajaribu kumpatia maelezo huyu mwanamama ambaye anashirikiana naye kwenye mambo mengi sana. Anasema na mashaka juu ya kile ambacho kinaendelea, Isije ikawa siri ya binti tayari imetambulika. Lakini sasa nini ambacho tutafanya kwa wakati huu? Lakini pia kuna wasiwasi na mashaka ambayo anapata juu ya kumbukumbu ya utotoni kwamba kuna bibi alikuwa anafahamika kwa jina The Feng, alikuwa na uhusiano nao karibu sana. Lakini sasa upande wa pili kwa mtaalamu, ilikuwa ni wakati ambao amepatiwa matibabu ya huduma ya kwanza. Lakini sasa kwa wakati huu pia binti alikuwa anahitaji kumweka sawa mwamba, kwa sababu mkono wake ulikuwa huwezi kufanya kazi, hivyo alihitaji kumsihi kwa kumvalisha mavazi vyema zaidi. Lakini mtu pamoja na yote hayo anasema, mimi najua ukweli ambao umejificha, najua unatokea katika Cheni State, lakini mimi nilikuchukua pale na najua utambulisho ambao unatumia ni wa bandia, sio wa kweli. Ndio maana siku zote nakuambia unajaribu sana kukaa mbali na mimi na unang'ang'aniza kitu ambacho kipo kwenye akili yangu juu ya kile ambacho nakwambia kina ukweli zaidi. Yalikuwa ni maneno ya ukali zaidi kumwambia binti. Lakini sasa alfajiri ilipokucha, alfajiri moja na mapema, wakiwa bado katika eneo la poli, mwanaume Ziang anajiuliza sana nini ambacho anaweza kufanya ili kuweka mambo yakiwa sawa zaidi. Lakini sasa kwa bwana mdogo huko ana mashaka zaidi. Anasema lakini bibi ameweza kupatikana akiwa na majeraha madogo tu, lakini shida ni kwamba binti kwa sasa inaonekana hajapata uelekeo wa kuweza kupata kumbukumbu zake za nyuma, na hii inamtia mashaka sana mkali. Sasa kwa hiyo bwana mdogo anapata mashaka zaidi pale ambapo anahisi binti ni kwamba hajafanikisha kurudisha kumbukumbu zake, ni kwamba ana misheni moja maalum sana ya kuhakikisha anamaliza jambo katika ufalme. Basi mtamu alitafuta nafasi ya kukutana na waziri mkuu, na hapa alihitaji kumuonesha juu ya kitambulisho hiki. Waziri mkuu aliweza kumpa maelezo mengi sana juu ya hicho kitambulisho, nini ambacho kinamaanisha. Anasema ikiwaga kinapewa kwa mtu ambaye ni special soldier, yaani askari maalum au askari wa siri katika jumba la kifalme. Basi mwanaume ilimtosha tu kujua nini ambacho kimejificha katika mchezo wapo mzima. Kubwa chuma linakwenda kwa jina la Fake Romance na baba la baba ndo naibonyeza yapo kizazi zaidi. Hii hapa tukutane katika sehemu safi inayofuata. Wasema siku zote kunguru wafugiki. Hiyo ni habari ya kutoka kwetu sisi wataalamu wa hizi kazi. Wasema siku zote ukitaka kuishi vyema, hakikisha unakuwa na kumbukumbu sahihi ya maisha yako. Endapo utaikosa kumbukumbu, haina maana tena ya kuishi. Yaani mtu ambaye anaishi pasipokuwa na kumbukumbu ni sawa na mtu ambaye ana maana tena ya kuishi. Utaishije maisha ya kutokuwa na kumbukumbu? Hii hapa kazi bomba sana ni Fake Romance, inatokea kitengo pale DC Production. Lakini sasa kwa 0686414059 utaipata picha hii hapa nje na ndani ya Tanzania. Hakikisha unazingatia muktadha ili kupata kazi ikiwa imetukuka zaidi. Hii hapa iko kwetu pale kitengo kwa cheki na sisi tukupatie jabali la maana ili hapa wasema Fake Romance. Yoigo leze chao.